Mtazamaji wa Zinjibartv, ikiwa bado tupo katika siku 16 za kupinga vitendo vya udhalilishaji, ambapo kauli mbiu inasema tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza sasa kwa mimi. Ila bado takwimu zinaonyesha vitendo vya udhalilishaji vinazidi kuenea kwa kasi licha ya serikali kuchukua hatua za kupambana na vitendo hivyo. Akifungua mkutano wa dawati la jinsia kwa watendaji wa jeshi la polisi, waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Dr. Khalid Mohamed Salum amesema serikali itahakikisha inashirikiana na jeshi la polisi ili kukomesha vitendo vya kikatili. Pia amewataka wazazi na walezi kuacha kuoneana muhali pindi inapotokea kitendo cha udhalilishaji, kwani baadhi yao hutoka katika familia. Hivyo serikali haitolifumbia macho suala hilo.
Kwanza kuangalia mwenendo wa watoto wao, lakini pia kuwadhibiti watoto wao, na wakati mwingine wahalifu huwa wanatokea ndani ya familia zetu. Yapo mambo yakitokea ndani ya familia zetu, zipo tabia za kuyaficha kwa sababu wanajua muhusika anaweza kupata hatia na kuchukuliwa hatua kali. Jambo hili likitokea, hata kama limetokea katika familia zetu, basi ni muhimu sana kuhakikisha wananchi wanaelimishwa kutoa taarifa bila ya kujali aliyefanya ana ukaribu gani na familia hiyo.
Mapema kamishna ushirikishwaji jamii Musa Ali Musa amesema jeshi la polisi linaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwani imedhamiria kuondosha vitendo vya udhalilishaji sambamba na kutoa takwimu ya vitendo hivyo kwa mwaka 2019 kuanzia Januari hadi Disemba.
Udhalilishaji na unyanyasaji hasa wa watoto unaendelea kwa kasi kubwa. Makosa ya ubakaji, ulawiti na kuteketeza familia yanaendelea kuripotiwa katika vituo vya polisi. Katika kipindi cha Januari hadi Disemba kwa mwaka 1919, 2020 bado hatujaziweka vizuri, lakini kwa mwaka 2019 jumla ya matokeo ya ukatili wa kijinsia kwa watoto peke yake, kwa watoto yaliripotiwa matokeo 15,680 ikilinganishwa na matokeo 14,491 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2018. Hii ina maana kuna ongezeko la matokeo 1189 sawa na asilimia 8.2. Kwa maana hiyo udhalilishaji wa watoto umeongezeka.
Nao baadhi ya washiriki wa mkutano huu walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kupitia wimbo askari wenyewe wanaweza kuelewa madhumuni ya kuanzishwa mtandao na pengine dawati la jinsia na watoto. Jamii nzima inapata kiurahisi. Mtu anaweza akasikia wimbo na akaweza kutafakari kwa urahisi zaidi kuliko kumpa lecture.
Tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na idara ya ustawi wa jamii, idara ya maendeleo ya jamii, idara ya afya, idara ya elimu, watoto wenyewe, klabu za watoto na mabaraza ya watoto.
Sisi pale kwenye mkoa wetu, mbinu tunazozitumia kupunguza makosa ya ukatili wa kijinsia ni kutoa elimu hadi vijijini kwa kusaidiana na ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii na wadau wetu. Kule kwetu Songwe sana sana wadau wanaotusaidia ni shirika la Save the Children, ndio tunao kwenda nao kwa ajili ya kupunguza ukatili wa kijinsia vijijini. Yaani tumeshatambaa hadi kwenye vitongoji.
Mkutano huu wa siku mbili umejumuisha watendaji mbalimbali wa jeshi la polisi kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Lengo ni kuhakikisha inapunguza vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia ifikapo 2022 na kufikia asilimia 50.
Hata babu na mjomba wamekuwa makatili, hata babu na mjomba wamekuwa makatili, kutenda vitendo vya kinyama kwa watoto wao.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe.
Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.